Hiyo ni mkimo. So tukue tayari na ukuwe na pack up. Na siku hizi bado tunapigia kwa rice cooker. Rice cooker tulinunua hiyo, ndio tukasema itatusaidia kabla tupate hiyo nini hiyo cooker. So najaribu kuleta hii story ili tu relate, ili tuone ya kuwa mambo inaweza tendeka anytime. Inafaa ukuwe umejipanga. Na sio kila mtu unamwamini. Ndio nakwambia asubuhi ukiamka, ambia Mungu, hii ndio ni siku ya baraka. Mungu, hii siku naomba marafiki wazuri, naomba watu wenye nitakutana nao, Mungu nipatie kibali, nisimame, wasimame na mimi, wakuwa wa baraka kwangu. We just imagine hao watu walikuja hivi walikuja. Yaani jikabidi mpaka na kazi yako. Venye walikuja wazuri, wakachukua, wakasema wanaenda kuleta, wakachukua pesa ya kununua screen ya ndani, wakachukua pesa ya transport, wakachukua pesa ya service, na hivyo ndio walienda. Hatujawahi wapata. So hata ukikuwa kwa nyumba yako, fanya namna gani, muite Mungu, ambia Mungu, kila mtu mwenye ataingia kwa nyumba yangu, Mungu ninatakaza nyumba yangu kwa damu ya Yesu. Kila mipango yote kinyume na maisha yangu, Mungu ufanye nini uweze kuondoa. So Mungu tu awalinde. Nimetaka tu kushare hii story, but today wanaleta gasi ingine. So Mluya atafanya nini? Atapika ugali. Kwanza mwiko iko hapa, sufuria hii, sufuria iko pale. Yaani wakikuja tu ni mimi ndio ni test ugali, ndio tutatestia kwa hiyo meko. So every time tukiwa tunajiprepare na asubuhi tukiamka tunaambia Mungu atutangulie katika kila jambo na mambo yetu yawe mazuri kwa siku ambayo tumeamka. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Nawapenda sana. Monica Mamati, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Please, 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 I really need you people. Watu wangu ninawahitaji sana. Amen.